Kama kawaida tunawa remind Rapcha the Scientist Raw and Uncut 3 going down December 16th at Nairobi Cinema. Early bird tickets going for 1,500 shillings only. VIP going for 5,000 shillings only. We shall sing this song because it's less than a month to go. It's basically 3 weeks to go, sindio?
Yeah, yeah.
3 weeks to go. 3 weeks.
Yeah, the official unveiling of the Dude of Nare, the Don, December 16th, Nairobi Cinema. Yeah, usihate jo, hata uchekwe. Sisi wale tutakuwa ndani tutakuwa tukicheka eko nene.
Iko nene.
Kanene.
Yes, and of course lazima tubonge juu ya vitu kadhaa zime happen and kumekuwa na few sad stories during this time ya exams kufanywa because a few people have lost their lives, eh? Na wame lose their lives needlessly, na wame lose their lives courtesy of helicopters, sindio?
Yeah, man.
Alafu hii inafanya tuna kuremind jo, kama haujai watch episode Mr. Ian Chapchap jo, iko nini ile tulifanya na Ndovu Kuu ilikuwa episode gani? Itafute haraka haraka. So kama hujai watch hiyo episode ya Ndovu Kuu, enda iwatch, because Ndovu Kuu alituchanua juu ya the safety precautions to take when you are around a plane. Mr. Rapcha, unajua helicopter?
Najua helicopter fiti.
You guy, helicopter kuna kuwa na hii propeller iko juu, na ati apart from hiyo nini, kuna kanini fulani pia waga kana spin hii side ya tail, na waga kakispin fast kabisa huwezi kaona. So watu kameua watu wengi sana. Kuna dem fulani nimeona picha yake, ni kama alikatwa kichwa, si ndio?
Yeah.
Yeah, hiyo ni nini?
193.
Yeah, so episode 193 Ndovu Kuu, iko nene. Enda uiwatch, 'cause sisi tunakuleteaga diversity of guests.
Kanene.
Sisi ndio the first people tulikaa chini na Ndovu Kuu after kai kwa hii industry yote tukabonga juu ya safety ya ndege, si ndio?
Yeah.
So alituchanua juu hiyo kitu jo. Yuke kuna kuwaga tena kakituaga kana spin kwa helicopter ile waga auioni, so niza kukate kichwa. Alafu ikani remind kitu moja, ukichapa hizi ma local flights, eh? Kwanza kwa watu wali contribute era ya isiyo ya kawaida tikiti, tunaenda January, si ndio?
Yeah.
January tuna nini, tunapanda ndege. You guys anataka kupanda ndege mara ya kwanza. But sasa ukipanda hizi local flights kuna kuwaga na hii rule, unaonaga ukitembea mnaambiwaga watu wanaingia na mbele, piteni hapa, watu wanaingia na ya nyuma, kuna kuwaga na a straight, like mnatembea like it's a rectangular shape, ila haukuwagi umekubaliwa kutembea karibu na mapropela. And the reason is, yes, the plane might be off, but what if by accident iashwe uko karibu na hizo nini zikuvurute ndani udedi? So of course ni poa kutake hizi precautions, unacheki? So I feel like hizi ni vitu tuna need kujifundisha, especially kama uko na watoi, you guy. Umepata that soft life, unataka kupeleka mtoi wako coast, lakini umeacha kamtoi kadogo katembee kakimbie kimbie, maybe wase wako kwa airport by accident wako ya concentrate, kaende karibu na nini, alafu ikulete hasara. So these are precautions we have to take. It's very sad that watu walidedi, but yani let's learn these things. Vile tumesema hiyo episode ya Ndovu Kuu, enda ubaki umeiwatch. Alibonga pia juu ya kitu fulani inaitwa Murphy's Law, ile usemaga like if you can imagine it happening, it can happen. So one of those things ni watu wengi sana wamebuild karibu na airport, you guy. So raia iko inasemanga kwa unafikiria umebuild karibu na airport, unafikiria ndege inaweza angukia nyumba yako, inamaanisha ndege inaweza angukia nyumba yako, unajua. So kuna those few things, but imekuwa a very very sad state of affairs, yeah? So Mr. Ian, wewe ndio umekuwa ukifuatilia hii story pia, eh?
Yeah, man. Kuna moja ilikuwa ina rescue raya alafu ika crash. So I don't know kama ili crash na raya imekuwa saved.
Oh, okay.
Unajua unaweza kuwa afadhali mngeniacha huko chini.
Yeah. Nikianza tolea pilot za ovyo. Niachie niendeshe.
Eh?
Maze. Kuna ingine ya KDF pia ilikuwa ina supply relief funds, relief whatever items kwa hizo area zenye ziko nini na floods zimeathirika. Ndio sasa hiyo ya KDF na hii ya Mode ili happen the same day. Although zimekuwa kiasi, na it's sad that helicopter ina chop lives za watu. Sometimes barabara zikinini, that's the safest mode of transport, eh?
Yeah.
Happening three.
Yeah. That's scary.
Yeah? Three in a span of like 10 days. Ko like, hey, ni aje jo.
Yeah. Because that's scary. Because unajua ile kitu inakuanga ni death spot, you guy, ni barabara. You guy, kuna kitu waga stress ka barabara, especially kukaa karibu na driver. You guy, ushaika karibu na driver long distance.
Ah, nishaikaa karibu na driver you guy nikienda Western.
Ilibidi nikatoka. Unajua ilikuwa mara yangu ya first kuishia. Na nimezoea kukaa hapo mbele. You guy, ilienda. Kuna hizi vitu waga zina fly kwa barabara. Hizi mama cricket. Ilikuwa inapita tu nazo.
Tuna shine.
Tuna shine tu.
Ilikuwa usiku kwani?
Ilikuwa usiku. Ilikuwa usiku. I think nilikuwa naenda Busia. Nilikuwa nimeingiza baridi vibaya sana. Because sijaipanda gari inaenda teke hiyo design. Nilianza kuwa na zile memories zile zote nishaona kwa news. Basi lapata ajali, you guys, zilikuwa zinapiga kwa akili. And then nikiangalia hii raya, naona siwezi mwambia slow down.
Yeah.
Juu anakaa kona stress mbaya.
Yeah.
Alikuwa anakaa kona mawazo. But niliogopa sana. Na kutokana na hapo nikaogopa kwenda na huko ma Western.
Yeah.
Nikaona nikipata shughuli huko na najifanyisha hiyo doa haitoshi nini ndio ni avoid kwenda hivyo.
Yeah.
Yeah.
Kwanza ni
Sababu nilikuwa mara ya first kwenda hiyo area Busia, ilikuwa baka Busia baka border. You guys, tulienda teke, tulitokaga hapa around 9 something ikielekea 10.
Yeah.
Na by 4 something ikiingia 5, you guy.
Ulikuwa huko?
Raya za huko zile sasa watu huko ni ocha kwao. Walikuwa washaamka, you guy, wako zile za naona tuko nyumbani, you guy. Tulienda teke, tulifika morning around 5.
Yeah. Yeah, hizo vitu kanyagwa.
Yeah.
Zinakanyagangwa.
Ile time kulikuwa na, of course, sitaki kumention hizo majina hizo black spot, wasi wasipate trauma.
Yeah. Ah, Sachangwani you guy. Ambia tu kina Sachangwani.
Sachangwan, Salga. Salga, unajua zinakuanga zimefuatana.
Yeah.
Unatoka hii black spot unaingia ingine jo.
Yeah, mpaka majuzi kuna Londiani you guy.
Pale kwanza pale Molo you guy. Alafu unajua I think hapo ndio Rapture nasema. Sa usiku it's super dark. So mimi nishaikaa mbele jo. Nilinotice tu raya mob zimeanza tu zimenyamaza. Mpaka nikasema, hey, mwenye ako hapo ongeleshe dereva man. Juu hiyo time kwa news kulikuwa na nini wenye like basi ilianguka alafu ikaenda na wase kama 30 something hapo around 2017, like no one survived.
Yeah. Yeah.
So I happened to pass it nikitoka around 5 in the morning. So the next time nilikuwa narudi hiyo yard kupitia hapo ilikuwa usiku, and I have to arrive kitu around 5 in the morning. You guy, a whole tuseme kwa mlima hauoni the other side of the road, it's super dark. Sijui hata headlights ziko on but hata iendi far jo. Sijui kama kuko na darkness mixed na fog.
Yeah.
So nilikuwa na tu fear ya like kuona tu ndaa ime lose, iko off track, imekam tu side yetu. Akipiga tu kona na nilikuwa nashikilia tu nini, niko na break zangu pia hapa side yangu.
Yeah, you guy najuaga.
Akipiga kona ingine na fringe, akipiga ingine. So na understand hii raya.
Yeah.
Yeah.
Ni kitu ya kuogopesha. Na bado kuna safari ingine bado nishaenda. Nilikuwa naenda place inaitwa Sultan Hamud.
Hiyo ni masai za coast, eh?
Machakos.
Hiyo ni like hiyo njia ya coast. Na iko Machakos, eh? Okay.
Sini junction napita Mombasa Road huko.
Bas, tulikuwa tunaenda mazishi ya arifu yangu.
Yeah.
Huko ndio cha kwao. Sultan Hamud. And then tukapanda basi. Hiyo basi ilikuwa inaenda coast. But sasa tunashukia huko Sultan Hamud. You guy, alafu wakaanza kupelekana. Kuna basi ingine. Hey, you guys, tulishikilia rojo. Tulishikilia road design ingine because unajua walikuwa ira inataka kuovertake. Sisi tuko kwa hii basi yenye ai overtake, iko kwa barabara poa. Ira inataka kuovertake, ira ya tuko hii side inaikazia jo. Hey, inaikazia. Inakanyaga mafuta, you guys, inapelekana kichwa kwa kichwa.
Yeah, hapo uko hapo jo na shoot you guy.
You guys, nilikuwa nimeingiza baridi mbaya.
Yeah.
Nimeingiza baridi kuruka.
Alafu upata ni raha iko imetoka kuwatch Mad Max jo. Ya mwacha kutusumbua. Yeah. Kuzata hiyo story vile Ian anasema ati piga story na driver. Pia hutaki story za driver.
Yeah.
Driver za kuwa like, hii maisha iko na, is there any meaning to this life?
You guys wanachapa jokes jo. Juu hutaki sana sana what they do, akimpik unajua sahi during festive seasons, raya ni mob. Sahi inter nini counties sijui kutoka hapa hadi Ruiru wapi, si kibao sana, but kwenda Ocha kurudi ni mob. So unapata akienda kumwaga raya anaambiwa sa utaacha hao wote kwa sababu kuna rule ya maybe your sacco. Ukienda mnafaa ku exchange na driver mwingine ama hiyo gari idoz ya mkengwari.
But sasa mnapata wasee ni wengi. Namba utawacha hapana. Ati nini enda uchape ka monster ama this
Mm.
Yeah.
Mm. Watu energy drinks, yeah.
energy drinks.
Red Bull.
Yeah.
Mm.
Uko unajua akili bado inaanza kuchezeanga tricks.
Yeah.
Inakuambia like siwachilie hii kitu. Eh? Wewe hujui umedoze.
Yeah.
So mkimnyamaza sana pale mbele unaambiwa hapo mbele
Mm.
No.
inaendelea bana.
Mm. Mm.
Na kumwambia ni aje.
But unajua imenikumbusha.
Lakini usimwambie ati Ruto anatupeleka aje.
Yeah, anaweza fungua roho vibaya jo. Alafu pia you guys unajua kitu inaitwa intrusive thoughts.
Intrusive.
Yeah, intrusive.
Thoughts zile waga zinakuja kwa akili za kiraya.
Yeah.
Mm.
Wewe unakuwaga na gani? 'Cause mimi nakuwaga na zile siendagi building refu you guy. Niko kwa building refu kuna kasauti waga niambia ruka. Ruka kama jua kali.
Mm. Mm.
Mbo you guy waga natoka hiyo area.
Eh. Oh.
Natokaga hiyo area haraka.
Oh.
Yeah, jo.
Mimi ile tunaingizia ni waba. Unakumbuka vile niliendaga Mombasani, nikaambiwa tupande feri. Unajua nilikuwa nimeng'oa jo. Juu mkuzo anaishi Likoni na Likoni lazima mpande. Sasa nilikuwa najaribu kulenga juu mkuzo mwingine anaishi Mombasa. Mwambia si akuje tu hivi, lazima tuende Likoni, ati panda feri. And then ilikuwa ile time yenye mtongwe you guy.
Yeah.
Niliona hiyo waba. Nilienda pale juu kulikuwa na matube. You guy nimesimama tu hapo kando. Naona tu raya za coast zinaniangalia, niko acha ijaribu. Nilikuwa ready kuvaa tube you guy.
Yeah.
But mi mambo na maocean hazijai niletea shangwe. Juu naonaga tu hapo ndio huwezi survive.
But sasa you can just say intrusive thoughts.
Mm.
Hiyo yako si intrusive, hiyo ni fear.
Mm.
Intrusive thoughts ni ile we mwenyewe uko kwa feri lakini kitu kwambia ruka.
Mm. Mm. Mm.
Ruka ruka huko ndani ujue nini inaendelea huko.
Eh. Eh, eh.
Yeah, you guys inakuaga.
Juu mi yangu
Ah, hizo sina.
Yeah, you guys see,
ni
Hizo sina.
sisi wote waga na intrusive thoughts.
juu mi yeah.
Hata wewe mwenyewe uko nazo ni vile
Uko nayo but
Mm.
haujui, but ni every time ufikiriaga kitu ya kuchizi.
Mm.
Kama vile unajua mseka Ruto atakuwa amekaa chini uko like si niongeze bei.
Mm.
Alafu anaongeza you guy.
Eh.
Ilikuwa hata nikiongeza hawezi umia. Anaongeza you guy. Hiyo ni intrusive thoughts you guy. Yeah.
Yeah.
Hiyo ni zako zinakuwa gani? What's
Mishaisema unajua ni kwa kejani si upenda sana ku full na mama. So nila kipita unaweza we sijui si unaona kule kale kaspang tu we.
Yeah.
So sometimes tao muogopa.
Kwa dem yoyote jo.
Muogopa naweza grab, naweza ondoa tu dem ta. Alafu nijipate juu kwa mob justice juu.
Yeah, jo.
Alafu mimi siko huko.
Na saa hiyo si wewe.
Eh.
Sasa hiyo si mimi. So kuna time
Na zile raya zitakuvunja ni raya waga zinadu hivyo.
yeah bana. So
Ndakuwa
Eh.
unapata maybe mkono nimeweka ndani ya hoodie ama nimeweka ama maybe nime like keep my distance because you don't know.
Yeah.
Mm.
Yeah. Pia mimi huogopa hiyo.
Hata hizi zingine kuna raha zingine mzuri niambia like hazipendi vile wasee waga wanangoja nini ndai zipite kwanza alafu ndio hapo.
Mm. Mm.
Cause kuna kitu na yuambia ati sivuki.
Yeah. Yeah, kuna kuwa nao.
Mm.
Yeah.
Ah.
Ndai
You guy ni
Ah.
inapita
Ah.
crazy jo.
alafu nakwambia vuka.
So I try kuimagine na sasa you guy, let's go back to ile basi. Dere yenyu uko na intrusive thoughts. Dere iko tu, imedrive tu alafu inaangalia Rift Valley chini kwa si niende
Mm.
Escarpment.
shortcut.
Mm.
You guy, yeah. You guy, hiyo intrusive thoughts. Kwanza nijue kila mtu aga na intrusive thoughts ile mess na kichwa yangu kabisa. Kuzimbeleni niko nafikiri nimechizi, najua hizi thoughts ni mimi peke yangu. Na kama kujua ni raya zote jo. So every time raya ina drive ndai wakanashindwa what if raya jo. Hiyo futu split second because inasemekanaga the difference between sisi na raya ingine ni we you'll never do it.
Yeah.
But hii raya ingine itakuwa pale kwa
Mm.
Not bad.
Acha ni crash. You revs.
Mm.
Yeah.
You get by the time ina change mind, it's too late. I check it. So
But sipendi hizo masafari you guy. Sijui vile waga una survive, lakini unaendaga na ndege wewe. Ama ukanyagagi na hiza basi za 8 hours.
Yeah, sle you guy majuzi nimechapa one trip to LD na Boo.
Mm. Mm. Mm.
You guy nilirudi na ndege haraka sana.
Mm.
Kuzira iko tuna try nayo, kuna time jo nimelala, si ndio? So vile nimelala nikashtukia, hey! Guy tumerudi kwa lane yetu. You guy.
Hayo ilikuwa natry kuwachangamsha juu. I think ni kila mtu alikuwa amedoze.
See? You guy unajua ile umesikia hiyo?
Kushtua raya.
Cheki, unajua ile time unajuaga tu karibu ujipata heaven.
Eh.
Ile time una notice raha nyingine imeweka lights na imepita.
Eh.
Niko like, hey. You guys sana niko tu niko rada tu niko pale tu niko.
Mm.
Hapa vile kanaenda. Yeah, you guys, stakangi mi kutravel by road, of course there's no way to avoid it because time sina do itabidi nitumie baro. But mi nikitravel by road mutaka kujidrive, that's number one. Apart from kujidrive, kaneweza afford nitatumia hewa, wacha tu icrash ikiwa huko juu, you get. 'Cause ya hewa inakuwaga simple, ni a few minutes uko, alafu unasema, so now we are taking off. Nachongelea time ya take off inakuwaga tricky kabisa.
Ah.
Now we are landing, msha land, uko like, hey, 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 hey. Ah, mi naambiaga watu ndege ndio mzuri.
Ah, ndege you guy inakuanga na starehe. Nakumbuka the first time nilipanda, you guy, nilikuwa naenda Kisumu. Kuna raha yangu huko hivyo.
Kisumu City.
Kisumu City. Kuna raha yangu huko hivyo, raha ya reggae. Nilikuwa naishtua tu. Nikachukua ka selfie nikaambia, nakam Kisumu. Kesho ngware by 7.
Okay.
Nikaipigia 6. Nikamwambia ni aje mzee, na nafika huko hivyo.
I'm boarding now.
I'm boarding, you guy. 45 minutes, you guy.
Usha land.
Hey, you guy, nilisikia we are passing Kericho, niko I love Kericho.
Yeah.
Hey. Ah, ilikuwa ni fiti, ilikuwa ni fiti.
Yeah. So kuna hiyo, but safe travels to everyone. But recommend Iko Nini to a friend. We talk about diverse topics because ni interesting sana. Tulibonga juu ya vile nini uwa watu.
Those kanini alisema na it's not visible.
Yeah, kwa kitu.
Oh.
Ako ka propeller.
Oh, yeah, helicopter, lakini si hizi ndege
Yeah.
Yeah, alisema kuna kakitu ka move at a very high speed
zingine.
But sasa nini uvuta wase ndani mpaka wase wako kwa airport wendapo wakivutwa ndani.
mpaka you can't see them.
'Cause kwa airport kuna kuwaga na hiyo design ya mtu anaweza sahau, ira ingine anaweza sahau yamwe kumove ndege from hii place to, so ile propeller ikianza hivi jo, you guy uko hapo nje jo, kazi yako ni uvya, you guy uko kwa Yesu jo.
Oh.
Na maybe haukuwa umenini, haukuwa umetubu jo.
Ah, huko.
Unajua ni poa at least ukienda ka ulikuwa umetubu, ile that split second kuna nimekuwa,
Mungu nimeitikia Bwana.
yeah, z you guy, that split second uko Yesu ndio Bwana, you guy, kwa shida ni Yesu ndio Bwana, alafu uko umededi, you guy naambua sasa wewe hauko umekubali Yesu, ile ndio line ya kwenda hera.
Mungu ako what did this? Nayo. I said boy.
You guy, niko kwa line ya kwenda hera, at least line ya kwenda heaven I'm seeing rapture going. Ahia niko sure ni hell.